Mheshimiwa Festo Richard Sanga, Mheshimiwa Justina Alkadius Rahi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye marekebisho kwenye mswada huu wa marekebisho ya sheria ya matumizi ya rasilimali maji. Lakini mimi nitajikita, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye marekebisho ya kifungu namba 37 kwenye marekebisho ya kipengele namba 4 kwenye ulinzi wa maeneo ya uhifadhi wa maji kwa maana protected zone. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme naunga mkono kazi nzuri ambayo imefanywa na kamati, lakini pamoja na mapendekezo ya Mheshimiwa Waziri. Kuna mwandishi mmoja ameandika anasema, "No matter how rich you are or poor you are, you can't live without water." Kwa ninaamini dunia nzima inategemea sana maji ili iweze kuishi, lakini wanasema no water, no life, no blue, no green. Kwa tunaamini kabisa kwamba maji yanahitajika kwa wingi na yanahitajika kutunzwa zaidi katika taifa letu na kwenye dunia hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye marekebisho haya namba 37 kwenye kutunza vyanzo vya maji, mimi niseme kwamba tuna wajibu wa kutunza maji kama taifa, lakini marekebisho ya sheria hii, mapendekezo yangu ilikuwa ni kuangalia maeneo tofauti tofauti. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwenye marekebisho ya sheria, kwa mfano, watu kama wa Makete na maeneo mengine ya milimani ambapo ni Njombe, maeneo kama Ludewa, sheria kama hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo hayawezi kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu mimi Makete ni sehemu ya milima na kuna vijito na kuna mito. Ndani ya mita 30 unakuta kuna makazi na mashamba ya watu, lakini sheria hizi zinakuja kuwabana wananchi kwamba wahame maeneo yale kwa sababu uko ndani ya mita 60 ya maeneo ambayo vyanzo vya maji vimo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mimi hiyo sheria ukifanya hivyo, jimbo langu la Makete lote natakiwa liondoke, kwa sababu wananchi wote wanaishi kwenye maeneo ya mito na kwenye vijito na wanalima kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ninaomba sana tunapotunga sheria hizi ni lazima tuangalie hizi sheria haziwezi kuwa applied kwenye maeneo yote. Kwa sisi watu wa Makete, kwa mfano maeneo ya Ujuni ninavyozungumza saa hizi, hii ni kijiji chenye vijiji, ni kata yenye vijiji karibia vitatu viwili, lakini ili eneo limezungukwa na maji, ndio wakulima wakubwa, ndio wanaobeba uchumi wa wilaya ya Makete. Lakini vyanzo vya maji sehemu kubwa ndani ya mita 30 60 wamejenga nyumba na ndio wanamolima. Watu wa bonde la maji wamekuja pale, na bahati mbaya nashukuru kwamba huko wamekupa nafasi ya kuteua watu ambao wanauelewa. Wanakuja watu wa bonde la maji, wanaambia wananchi, nyie natakiwa muhame na hamtalipwa chochote. Lugha kama hizo zinaumiza wananchi na zinawachonganisha na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niombe, lazima tuwe na sheria rafiki ambazo zinaendana na wananchi wetu na maeneo husika. Sisi hatukatai kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu sisi Makete ndio tuna provide maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Tunatoa kwenye Kituro, tunatoa Matamba yanaenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, na tumefanya hivi kwa miaka yote, maji yanaelekea kule. Kwa lazima tutunze vyanzo vya maji, lakini sheria lazima iendane na wananchi wetu wanaoishi maeneo yale. Sasa hizi mimi na waziri mkuu, mimi na DC wangu, mkuu wangu wa wilaya na mkurugenzi, tunahangaika jinsi gani ya kuweza kutuliza ghasia iliyoko kule kwa wananchi, kwa sababu watu wa bonde la maji wameenda na lugha ambayo imeenda kuumiza wananchi wangu. Wananchi wa kijiji cha Ilolo kule wameenda nao wana changamoto hiyo. Kwa hiyo lazima tuwe na sheria ambazo ni rafiki na maeneo husika, haziwezi kuwa applied na maeneo yote. Lakini unapozungumzia kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwenye marekebisho kwenye kipengele namba 44, namba 44A hapa nazungumzia kuhusu kosa la matumizi ya maji bila kibali. Waziri, ni vema hata hizi jumuiya za maji zikapewa uwezo wa kuelimisha wananchi. Nakupa mfano moja. Nimeenda sehemu moja inaitwa Matamba. Wananchi, watu wa jumuiya maji na wataalamu wa maji, watu wa RUWASA wanasema wananchi, haya maji sheria inasema ni matumizi ya majumbani, lakini mwananchi anatakiwa amwagilie nyanya, amwagilie bustani zake, anazuiwa asimwagilie kwa sababu ile maji sheria inasema nini ni ya matumizi ya majumbani.
Akitumia anapigwa faini. Sasa ni vema tukajikita kuwaelimisha wananchi katika taifa ambalo umwagiliaji bado haujawa katika level kubwa kwenye kilimo, wananchi waweze kuruhusiwa kutumia maji haya kwenye umwagiliaji, na kama kuna changamoto ya kwamba atatumia maji mengi, ni vema wizara sasa ikajikita kwenye kufunga mita kwa wananchi hawa ili mtu atumie kutokana na kiwango kile ambacho mita itasoma ili aweze kulipia, kuliko mwananchi anatumia kwenye umwagiliaji, anatumia kwenye kufyatua tofali ambazo zinaleta tija kwenye ukuaji wa uchumi wa wilaya yangu ya Makete, lakini anaenda kuzuiwa kwamba huwezi kutumia maji haya kwa sababu haya maji sio kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo hata hizi faini ambazo mnaweza kuintroduce, tunaomba ziwe ni faini rafiki, lakini tusijikite kwenye kuzuia watu kutumia maji, tujikite kwenye kuelimisha. Hii sheria namba 44, mtu asiadhibiwe kwa kosa la kutumia maji, mtu aadhibiwe kwa kwamba alipie kile kiwango kilichozidi kwenye matumizi ya maji, sio aadhibiwe kwa nini ametumia maji mengi, au kwa nini ametumia maji kwa ajili ya umwagiliaji, au kwa nini ametumia maji kwa ajili ya kufyatua tofali. That's not a mistake. Mtu anatafuta shughuli zake za kiuchumi ili ajikwamue, lakini sisi tunaenda kublock kwa sheria ambazo sio rafiki kwa taifa letu. Kwa hiyo ninakuomba Mheshimiwa Waziri, ni vema ukatusaidia sana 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 kuelimisha zaidi, kujikita kwenye kuelimisha wananchi wetu kuliko kuanza kuzuia wananchi kwamba msitumie maji kwa wingi. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, sina mambo mengi, yangu alikuwa ni hayo mambo mawili. Mita 30, mita 60, hizo mita 60 kutoka kwenye vyanzo vya maji lazima ziwe za rafiki. Sisi Makete kule is not applied. Mtafanya jimbo langu lote liondoke Makete kwa sababu za hizi mita 30, kwa sababu mimi niko kwenye maeneo ya milima, lakini naamini kwamba wizara yetu ni sikivu na wizara yetu inachapa kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina jambo lingine na Mungu akubariki sana. Asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Festo Richard Sanga. Tunaendelea na Mheshimiwa Justina Rahi, baadaye Mheshimiwa Salome Makamba atafuatia.